Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, habari, naitwa Kalungu Psychomotive. This is Command Your Day. Mambo mengi sana yapo humu ndani ya kipindi chetu. Kila wakati ni wakati wa kujifunza, na natumaini kabisa kama endapo ukiendelea kutufuatilia kila siku hautobaki kama ulivyo. Leo nataka tujifunze kuhusu mambo ambayo yanaweza kukupelekea wewe kufa mapema. Inaweza kuwa ni jambo la kushtusha kidogo, lakini huu ndio kweli. Vijana wengi sana wanaondoka mapema, lakini sio vijana tu, hata watoto wadogo pia wanaondoka mapema. Kuna nini kinatokea? Mambo gani ambayo inabidi uyafanye ili mwisho wa siku uweze kuwa salama? Viko vitu vingi sana. Kuna vitu vya kiroho, vitu vya kimwili na vitu vingine pia vya kisaikolojia vinaweza kupelekea mtu kuweza kufikwa na umauti. Jambo la kwanza ambalo linaweza kumpelekea mtu kuweza kufikwa na umauti au kufa mapema inaweza kawa ni uzembe. Uzembe wa mtu fulani unaweza ukawa ni chanzo cha mtu huyu kuweza kufikwa na mauti. Nazungumzia pengine kukosa umakini. Kuna ajali zinatokea, ajali barabarani, lakini pia kuna mtu pengine anaweza akalewa sana pombe, kashangaa pombe imezidi, akapitiliza akafa huko huko kwenye ulevi wake. Lakini pia kuna mtu mwingine anaweza akafa kwa pressure, kwa sababu tu ya kitu fulani, namna ambavyo alivyokipokea. Tafsiri yake ilimfanya aweze kupata mshtuko ambao uliyafanya mapigo ya moyo yashindwe kuhimili mishindo ya taarifa hizo na kumfanya aweze kupoteza maisha papo hapo. Kwa hiyo unaweza ukafa kwa sababu ya uzembe. Uzembe unaweza ukawa ni wako au uzembe wa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa uko makini, lakini kwa sababu ya uzembe wa mtu mwingine unaweza ukapoteza maisha. Kuna watu ambao waliwahi kupata ajali ndani ya maji, meli kazama kwa sababu ya uzembe wa mtu fulani, kwa sababu ya kufanya service, kwa sababu ya kitu fulani. Kuna vitu vingine vinatokea ambavyo ni nature, tavizungumzia huko, ambavyo navyo pia vinaweza vikapelekea mtu kuweza kufikwa na umauti. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho kinaweza kupelekea mtu kuweza kufikwa na umauti ni swala zima la kumsahau Mungu. Watu wa sasa hivi bwana wamepoteza kabisa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni kama haipo tena. Ni wachache sana ambao wanaifahamu nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Wengi wanazungumza tu, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu asante. Na ndio maana kuna maandiko, kuna neno linasema hivi: sio kila asemaye Bwana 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 ataingia kwenye ufalme wa Mungu, hapana. Kwa hiyo watu wengi sana wamemzoea Mungu. Hawamheshimu Mungu tena, bali wamemzoea, Mungu yupo. Lakini hawampi ile hadhi yake na hawafati yale maagizo anayoyataka. Kwa hiyo Mungu kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha kwamba yeye ni Mungu, anafanya jambo lake. Akifanya jambo lake, watu husikitika sana na kulia na kuanza kumlaumu, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini mapema? Kwa nini bado ni mdogo sana? Hata hajitambui jamani, hata hajaanza kutembea, hata haijawa hivi. Pengine hajaanza kupokea mshahara wake, hajawa kitu gani? Ni mambo ya Mungu. Mungu mwenyewe anakuwa ameamua kuwafundisha kitu. Na ndio maana katika kila msiba huwa kuna kitu cha kujifunza. Watu wanalaumu sana, hamna, hapana, sijui nini, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu vingi vya kujifunza. Ndio maana kuna muda pia wanasema msiba ni kama fursa. Ni fursa kama fursa zingine. Kwa hiyo watu wengi pia wanapoteza maisha kwa sababu ya kumsahau Mungu. Jambo lingine ni wizi, tamaa. Muda wako wa kufa hujafika, ila kwa sababu ya tamaa unapigwa, unakufa kabla muda wako. Wizi ni mojawapo ya sababu inayopelekea vijana wengi sana kuweza kupoteza maisha katika umri mdogo. Wizi. Kama kijana, kwa nini usiamue kujishughulisha? Mbona kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa nini uibe? Kwa nini usitishe uhai wako mapema kabla ya wakati ambao Mungu amekupangia uishi? Kwa nini? Tamaa. Vijana wengi wanatamani kufanikiwa haraka, wanaingia kwenye biashara haramu.
Wizi ni mojawapo ya sababu inayopelekea vifo hasa vya vijana wengi sana, wengi. Jambo linalofuata ni kiherehere. Kuna maeneo mengi sana watu wamefariki kwa sababu ya kuwa na kiherehere. Kiherehere kina faida, lakini pia kina hasara zake. Wameitisha maandamano, wewe kwa kiherehere chako unakuwa mbele, front line. Hakuna maslahi yoyote, hujasaini popote, kimbelembele. Unapigwa bomu, unakufa. Umejitakia mwenyewe. Siku zake zilifika, amekufa kishujaa. Hapana. Kuna vitu vingine vya kuviepuka, kufikiria mara mbili mbili kwamba nikienda pale faida yake ni nini? Nitanufaika na kitu gani? Au niende pale kama ngao ili kuweza kuwakinga watu wengine wasidhurike. Think big. Be smart. Kiherehere kimewaponza watu wengi sana. Unakuwa mng'ao. Watu wanakuona wewe kama spotlight. Wanaamua sasa kukufanya kuwa target. They kill you. Si unaonekana? Kwa kuna wakati au kuna muda you need to be humble. Humble yourself. Humble yourself before God. Acha kelele. Acha Mungu mwenyewe akupandishe. Usijikweze. Ukijikweza utashushwa. Kwa kuna muda au kuna wakati inabidi upunguze kiherehere ili uishi muda mrefu. Unafuatilia maisha ya watu wengine, yako yamekushinda. Kazi kuangalia maisha ya watu wengine yanaendaje, yako huyawezi. Hebu deal na maisha yako kwanza, ndugu yangu. Fix your life. You want to fix other people's life wakati yako yamekushinda. Unazungumzia maisha ya watu wengine wakati wewe mwenyewe ya kwako tu yawezi. Fix yourself before fixing other people. Ukifanya hivyo utaishi muda mrefu. Jambo lingine ni kuheshimu wazazi wako. Watu wengi wamekuwa wakiwadharau sana wazazi wao kwa sababu ya kupandikizwa kwa chuki. Unakuta alilelewa na mzazi mmoja, babake yupo maskini ya Mungu anaishi, lakini kwa sababu ya kupandikizwa chuki ameshakuwa anajitambua, hapewi hata nafasi ya kwenda kumuona. Huu ni mtihani mzito, mtihani mkubwa sana. Ukiwaheshimu wazazi wako, wazazi ni kama manabii, wazazi ni kama Mungu wa pili kwenye hii dunia. Utapata nafasi ya kuishi muda mrefu sana na kufurahia matunda ya kazi yako. Utapata baraka. Sasa hauheshimu wazazi wako, unadharau dharau. Ndio maana vijana wengi wanakufa wakiwa wadogo, wamekufa wakiwa na mali, majumba, because kwa wakati mwingine pia unakuta ni heshima. Heshima ni kitu cha bure. Kuheshimu tu wazazi wako. Na kitu ambacho kijui ni kwamba wazazi wetu wanapenda kutuona tukiwa tumefanikiwa, hata kama wao wanaishi maisha magumu bado. They just love to see us we are happy. Kwamba mwanangu, yani wanapenda ile privilege, ile sifa kwamba mimi na mwanangu anaishi Dar es Salaam. Anaishi Dar. We, yupo Dar mwanangu. Anafurahi kweli kweli. Just like that. Ukimtumia 5,000, mama yangu ndo kabisa umemweza. Yaani anakufurahia kweli kama malaika. Lakini kuna watu wangapi ambao umewasaidia, umefanya zaidi ya 5,000 lakini bado hawashukuru. Hebu waheshimu wazazi wako ili uweze kuishi muda mrefu, kuepukana na vifo vya ghafla, vifo vya kujitakia. Mungu ndiyo anayeamua nani atangulie, nani abaki, lakini yote kwa yote kuna vitu ukipunguza kuvifanya unaweza ukaishi muda mrefu sana. Jambo la mwisho ni afya yako. Kuna baadhi ya mtindo wa maisha unaweza kuwa ni kichocheo. Unakunywa pombe, unalewa, unavuta bangi, unavuta sigara, unavuta shisha, umekuwa muuni muuni, mtu ambaye hujali afya yako, umekuwa ni mtu ambaye unafanya fanya mambo ya ngono ngono, mambo yenye ovyo ovyo. Kwa nini usibadilike ndugu yangu? Kwa nini unaishi kwenye maisha ambayo yanakuchochea wewe kufa kufa mapema? Jali afya yako, acha pombe, ishi maisha matakatifu, omba toba kwa Mungu akusamee.
Ukiendelea kuishi maisha namna hiyo, manake wewe unakuwa kwenye hatari. Badilika. Kwa kuongezea jambo la mwisho ambalo linaweza likapelekea mtu kuweza kufa mapema ni mapenzi. Watu wengi sana wanateseka kihisia kwa sababu ya kushindwa kujipenda wao kama wao kwanza. Unajua ipo hivi, unapokuwa na hisia ya furaha au hisia ya huzuni, kiwango chako cha kufikiri huwa kinashuka na kuipisha hasira iweze kufanya maamuzi au furaha. Kwa hiyo unapofanya maamuzi katika kipindi ukiwa na furaha, kunaweza ukaleta athari hasi au chanya kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa umeazimia. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ni kwamba wewe mwenyewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaitengeneza furaha yako kwa kutengeneza mahusiano na wewe kwanza kabla ya kuanzisha mahusiano na mtu mwingine. Jenga mahusiano yako binafsi vizuri kabla ya kuanza kuhusiana na watu wengine. Jipende vya kutosha kiasi kwamba upendo uzidi mpaka uwe tayari kumshirikisha mtu mwingine. Unapofungua kinywa na kusema I love you, make sure you love yourself enough. Love yourself enough to the extent you are now ready to share the love you have and feel for other person. Itakusaidia sana. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hebu ni follow Instagram Kalungu Psychomotive. Nenda YouTube subscribe pale Kalungu Psychomotive, lakini pia nenda katufollow Chomoza News Instagram, lakini pia nenda YouTube subscribe Chomoza TV. Lakini pia vile vile tunapatikana kwenye majukwaa yote ya mitandao ya kijamii. Ukiingia mitandao yote ya kijamii ukaandika Chomoza TV utatupata. Ukiingia mitandao yote ya kijamii ukaandika Kalungu Psychomotive utanipata. Lakini kubwa kuliko ni kwamba kama unahitaji ushauri kutoka kwangu, tuwasiliane kwa namba ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. This is Command Your Day. Asante sana Mr. Evans nyuma ya kamera.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.